Natumai ni mzima wa afya tele kama nilivyo mimi, lakini kama ikiwa tofauti na hivyo, mtazamaji, Allah atujalie kuwa na afya njema. Auza vitu vyote kisa Freemason. Mpangala mwenye umri wa miaka 22 anayekabiliwa na tuhuma za wizi wa vitu mbalimbali vya ndani ambavyo walivinunua na mkewe, ameieleza mahakama kuwa aliuza vitu kwa lengo la kujiunga kwenye chama cha Freemason, ambao walimwambia anatakiwa kuwa na kiingilio kwanza ili aweze kujiunga nao. Mshtakiwa huyo mkazi wa Isyesye jijini Mbeya ametoa madai hayo katika mahakama ya mwanzo jijini Mbeya mbele ya hakimu Skola Haule, ambapo amesema aliamua kuiba na kuuza vitu baada ya kukosa fedha mkononi na chama kilimhakikishia akitoa kiingilio atakuwa bilionea. Nikimnukuu, anasema mke wangu alivyorudi kutoka kwao hakunikuta, na alivyoona chumba cheupe alishauriwa na majirani kwenda polisi badala ya kunisubiri nimpe maelezo. Freemason alinipigia simu na kunisafirisha hadi Dar es Salaam. Nikapokelewa na mzungu na kujaza fomu. Mzungu akanipa nauli ya kurudi Mbeya na kuniahidi wakishakaa kikao cha pamoja watanipigia simu. Mwisho wa kumnukuu. Mpaka sasa mshtakiwa akarejeshwa mahabusu kutokana na kukosa mtu wa kumdhamini. Kwa hayo na mengine mengi, usiache kuwa karibu na Riyadh TV Online ZNZ kwa kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Usiache kuniandikia komenti yako kupitia comment section hapo chini kuhusiana na taarifa hii ya huyu bwana ambaye anataka kujiunga Freemason na ameuza vitu vyote.